Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika hotuba yake amelitolea ufafanuzi mzuri sana juu ya hizi kauli zilizokuwa zinatumiwa na baadhi ya watu kwa kutaja majina ya viongozi wakuu wa nchi hii kuhusiana na swala zima la vibali. Lakini ambacho mimi naweza kusema kwamba kwa hawa lambalamba wanaofanya vitendo hivyo vya kihalifu, vitendo vya kitapeli na vitendo vyote vile vinavyokwenda kinyume na sheria za nchi hii, tutachukua hatua kali kwa mujibu wa sheria, na wale wote ambao ni washirika wao, wawe ni viongozi, wawe ni watu wa namna gani, ambao wanatumia mgongo wa lambalamba kwa ajili ya kujipatia maslahi yao binafsi ama kujipatia fedha za kuendesha shughuli zao kwa njia ambazo ni kinyume ya sheria. Na niliposema kwamba tutafanya operesheni hiyo, operesheni zetu zote zinaongozwa na taarifa za kiintelijensia, na wote wale ambao wataguswa na kujihusisha tutawafikia na kuwachukulia hatua kali sana, kwa sababu vitendo hivi vya lambalamba ni vitendo ambavyo aidha wakati mwingine vinahusisha baadhi ya viongozi kwenye ngazi za chini huko wasio waadilifu kwa kuweza kuwakumbatia hao lambalamba. Kwa hiyo hayo mapambano yanaendelea. Kwa hiyo kikubwa ni ushirikiano wa wananchi kutupa taarifa, sababu wakati mwingine wananchi wanakosa confidence ya kutoa taarifa kwa sababu ya hofu ya hao lambalamba, kwa kuwa na nguvu zingine za kutishia na namna gani. Lakini jeshi la polisi tuwahakikishie kwamba mwananchi yeyote yule atakayetupatia taarifa, taarifa yake itatunzwa, atalindwa na tutawakamata wote hao. Na niseme tu kwamba sasa hivi hali imeendelea kuimarika zaidi tofauti na huko nyuma, na tumeshatangaza na tumetoa maelekezo kwa makamanda wa polisi wa hii mikoa ambao kuna hii shida ya lambalamba, wafanye operesheni kali ya nyumba kwa nyumba. Yeyote yule ambaye atabainika anajihusisha na lambalamba alambwe kabla hajalamba watu wengine kwa mujibu wa sheria. Sana. Swala la kiusalama ni swala nyeti sana. Kama kuna kiongozi yeyote wa chama chochote kile anawatetea lambalamba, huyo atakuwa kwanza hafai kuwa hata kiongozi katika eneo hilo, kwa sababu bila usalama huwezi ukaendesha shughuli zako za chama. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwenye eneo hili hatuna mzaa, uwe ni kiongozi wa chama chochote kile ambao tutabainisha kwamba unajihusisha, tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria.